Karibu tena mtazamaji. Mwanaume mmoja kutoka mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi ameachwa na maswali mengi bila majibu kuhusu kilichompa msukumo mwanawe mwenye umri wa miaka 12 kutoweka kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa baada ya kukimbia nyumbani baada ya kukiri kuiba shilingi 300 kutoka kwa jirani. Mvulana huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 alitoweka mwezi mmoja uliopita na hadi leo hajulikani aliko. Inaarifiwa kuwa kijana Hemston Omondi alichukua pesa za jirani na alipoambiwa na babake azirejeshe ndipo akatoweka. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu zaidi.
Mtaa wa Soweto, eneo la Kayole jijini Nairobi, watoto wanacheza nje wakiwa na furaha tele. Ila tulipoingia ndani kwa Joseph Ouma ambaye mvulana wake wa darasa la 8 hajulikani aliko kwa wiki 4, mambo ni tofauti.
Imenifinya zaidi, sikuli silali, sababu ya huyu mtoto yangu. Ana mama, mimi ndio mama yake, mimi ndio baba yake. Nimeanza kukaa na yeye kama bado hata ni mtu ananapiwa.
Hemiston Omondi mwenye umri wa miaka 12 anasemekana kuwa na majibizano na jirani baada ya kushtumiwa na jirani huyo kwamba aliiba shilingi 300 kutoka nyumbani kwake. Baba ya mvulana huyo ambaye anafanya kazi ya ulinzi alijaribu kuingilia kati mzozo kati ya mwanawe na jirani, lakini mambo yakaonekana kwenda mrama.
Nikajaribu kurudisha yeye chini, nikamwambia kama unajua uliwacha kwa duka wala mahali ingine, enda leta, sita kuchapa. Ndiye akasema wacha enda alete. Bila alisema anaenda kuleta kutoka saa 2 kuelekea saa 3, saa 2:30 kuelekea saa 3. Bila alisema anaenda kuleta, alienda kabisa, sijamuona mpaka leo.
Sasa alichosalia nacho Ouma ni kumbukumbu za mwanawe kupitia vitabu vyake vya shule na nguo zake. Je, yuko wapi mtoto huyo?
Na nasikia mbaya sana nikiona watoto wanaenda shule wamevaa uniform na yangu usio hajaenda, sioni mali iko, hata vitabu ziko kwa nyumba tu, iko kwa meza mali aliwacha. Ndio sasa akili yangu sasa hafanyi kazi kabisa.
Juhudi za Ouma kumtafuta Hemiston zingali zinaendelea, lakini bila matumaini.
Ajui mtu yangu yote mahali anaishi hapa. Huyo ndiye angejua huyo kazini yangu anaishi pale Kayole namba 17, lakini hajaenda huko. Hata yeye nilipigia simu, nilienda nikamuuliza, akasema hajamuona.
Wanafunzi wenzake wakiwa tayari wamerudi shule, Omondi alitajwa na wengi kuwa mtiifu na mwadilifu, hajulikani aliko, na huenda ndoto yake ya kusoma na kuwa rubani isitimie.
He's a good boy, well-mannered, who has been brought in a church, and up to now, there is no any indiscipline case that I've heard about Hemston.
Mimi hata hiyo wakati wote tulikuwa kwa COVID-19, yeye alikuwa tu ako hapa kwa nyumba, na nikamwambia usitokange nje, hakuwa hata anacheza kwa maana anakaa tu kwa vitabu. Akiniambia baba, mimi nataka nisome nikuwe pilot, nitakununulia gari.
Dawati hili alilokuwa akitumia Hemiston katika shule hii ya msingi ya New Hope Educational Center eneo la Soweto ndilo kumbukumbu za mvulana huyo, wanafunzi wenzake wakiwa bado na tumaini kwamba huenda akajitokeza.
I took an initiative of texting all the parents of the candidates class, but all of them responded that they have never seen Hemston in their place. So from there up to today, we don't know where Hemston is.
Kisa cha kutoweka kwa mvulana huyo kiliripotiwa kituo cha polisi cha Soweto na polisi wanasema bado wanafanya uchunguzi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.